Bwana, nimejaribu kufuatilia fuatilia mambo fulani kuhusiana na issue ya Clement Mzize na klabu ya Young Africans, lakini pia kuhusiana na timu mbalimbali ambazo zinamhitaji Clement Mzize. Nimekuja kugundua mambo kadhaa na mambo ambayo nimegundua ni mambo ambayo ni mambo nyeti sana. Kwa taarifa ambayo nimeidukua dukua na nimejaribu kupambana nikaipata ni kwamba Yanga wameweka thamani ya Clement Mzize kwamba ni dola 750,000. Dola 750,000 ndo thamani ambayo Yanga wameweka kwa Clement Mzize. Ni pesa nyingi sana by the way, lakini hiyo ni pesa ambayo kuja kuiconvert kwenye pesa ya kibongobongo ni pesa kidogo ambayo imechangamka. Wataalamu wa mahesabu mtaweza kuangalia wenyewe hapo, lakini nawapa tu ile value ambayo imewekwa kidola ni dola 750,000. Sasa kwenye hiyo pesa wameiweka kwamba timu yoyote ambayo itamtaka Clement Mzize, kwamba iwe hiyo timu ni ya Tanzania au ya nje ya Tanzania, lakini timu yoyote ambayo itamhitaji Clement Mzize ikiweka hiyo fedha ya dola 750,000 inaweza kumpata Clement Mzize. Haijalishi kwamba hiyo timu ni ya Tanzania au ni nje ya mipaka, ni ya nje ya mipaka ya Tanzania. Maana yake ni kwamba hata Simba wana uwezo wa kumpata Clement Mzize kwa sababu tayari value imewekwa. Ina maana wao wakiamua kutoa hiyo pesa dola 750,000 wana uwezo wa kumpata Clement Mzize na wakamtumia kwa msimu unaokuja. Na of course ukitazama kwenye project ya Simba na Clement Mzize ni vitu ambavyo vinaendana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, ana kasi, skills, uwezo wa kufunga nao. Ni moja ya washambuliaji ambao msimu huu amefunga mabao mengi by the way. Amefunga takriban mabao 13 kwa msimu huu kwenye ligi pekee. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye swala la ufungaji ana uwezo mzuri sana wa kufunga magoli so far, na ni moja ya washambuliaji ambao wanatajwa kuwania na vilabu vingi. Waliwahi kutajwa Zamalek, waliwahi kutajwa pia Wydad Casablanca, waliwahi kutajwa pia USM Alger pia imewahi kutajwa hapo. Timu kama Kaizer Chiefs zimewahi kutajwa pia hapo na timu nyingine nyingi pia, lakini imewahi kutajwa pia Olympique Lyon ya Ufaransa na timu zingine ambapo wao waliwahi kumtaka kumtumia kwenye majaribio mwaka juzi. Waliwahi kumuita kwenye majaribio lakini hakufanikiwa kwenda kwa sababu Yanga walikuwa hawataki aende. Lakini pia zipo klabu kadha wa kadha ndani ya bara la Afrika na nje ya mipaka ya Afrika ambazo zilikuwa zinahitaji saini ya Clement Mzize. Na hiyo ndio pesa ambayo imewekwa. Maana yake hiyo pesa ni kwa timu yoyote ambayo inamtaka Clement Mzize. Sasa ukitazama kwa namna ambavyo anacheza, kuna vilabu vingi ambavyo anaweza kwenda kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Wapo Al Ahly, wapo Zamalek ana uwezo mzuri wa kwenda kucheza, Orlando ana uwezo mzuri wa kwenda kucheza, lakini Simba pia ana uwezo wa kwenda kucheza tena kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa mfano kama mimi ningekuwa Clement Mzize, ningeenda kujiunga na klabu ya Simba, kwa sababu Simba ni timu ambayo inatengeneza project mpya. Na kwenye project mpya ya Simba nafasi yake Mzize ipo kama kawaida. Yaani mtu ambaye ana uwezo wa kwenda akaingia kwenye kikosi cha kwanza na akacheza vizuri bila shida yoyote ile. Maana yake Simba ana uwezo wa kwenda na akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwa sababu Simba wanatengeneza project mpya, maana yake ni sehemu ambayo kwake kutengeneza jina lake inawezekana ni rahisi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa sababu pia kwa namna alivyo, hata Simba pia anaweza kumlipa mshahara mzuri. Yaani kwa uwezo wake mishahara milioni 30 40 ana uwezo wa kupata kwenye klabu ya Simba. Maana yake ni timu ambayo inaweza kumpa kila kitu, na Simba wanaweza kumnasa Clement Mzize kama wakiamua kuwa serious kwamba wanamtaka Mzize, kwa sababu unajua Simba ni moja ya timu ambazo zinaingiza pesa nyingi sana kwa mwaka. Na kwenye pesa hiyo kwa mwaka, maana yake kumpata kusajili mchezaji wa daraja la juu kama Mzize ni kitu ambacho kinawezekana unless wao wenyewe tu waamue tu, au labda Yanga wakaze kufanya biashara na Simba, kwa sababu wakati mwingine inawezekana Simba wakawa wanamtaka Mzize na wakawa na wanatamani kuwa naye, lakini mwisho wa siku shida ikawa kwenye kumanage huyo Mzize mwenyewe, kwamba ikatokea sasa kuna timu ambayo yani ikatokea sasa kwenye mazingira ya kwamba unakuta yeye anatamani kwenda labda Simba, lakini Yanga wakakataa kumuuza kwenda Simba. Unajua kwa mfano Al Ahly na Zamalek haziuziani wachezaji. Lakini mara nyingi ambacho anakifanya Zamalek, kwa nini Al Ahly anapata wachezaji kutoka Zamalek? Ni kwa sababu sometimes Al Ahly na warubuni wale wachezaji. Kwa mfano wamemsaini Zizu, wamemsaini pia yule bwana mdogo yule, kiungo wao mshambuliaji yule. Lakini kwa nini wamewasajili wachezaji wawili Zizu na yule mwingine? Ni kwa sababu Al Ahly waliweza kurubuni hao wachezaji. Wakampa pesa Zizu, Zizu akaondoka pale Zamalek akiwa anataka mwenyewe, na mwisho wa siku akaenda kujiunga na Al Ahly. Hicho ndio kitu ambacho Simba pia anaweza kukitumia kwa Mzize, kwamba wao wakadili na Mzize, na baada ya kudili na Mzize Mzize akapata pesa, akaenda kama ni kuvunja mkataba akavunja mkataba, au akaenda kununua mkataba, akaenda kama ni kununua mkataba akaenda kununua mkataba wake pale Yanga, alafu akaondoka akaenda kujiunga na klabu ya Simba. Then akiwa Simba anaenda kutengeneza jina jipya zaidi, kwa sababu Yanga pale ilipo tayari jina lake limesimama. Lakini sasa bado watu wanaona kuna vitu vingi vya ziada anapaswa kuongeza, lakini akienda Simba maana yake anaenda kutengeneza ufalme wake, yani kwamba anaenda Simba kutengeneza jina lake. Simba itakuwa Simba, yani itakuwa Simba ni Mzize, Mzize ni Simba. Yani maana yake akifika Simba kila kitu kwake kinaenda kufunguka upya. Kwa hiyo nawishi aende kwenye kucheza Simba kwa sababu Simba ni moja ya timu ambazo zinatengeneza project nzuri, lakini rahisi Simba kumuuza kwenda nje, kwa sababu kwa mfano kama angekuwa Simba wakati ule amepata ofa ya kwenda kufanya majaribio Olympique Lyon, Simba angemruhusu akaenda, lakini Yanga walimkataza kwa sababu yani Yanga huwa hainaga hiyo tabia ya kuruhusu wachezaji. Kwa hiyo kwa Mzize natamani aende kucheza Simba kwa sababu Simba inaweza kumfungulia milango mingine ya baraka zaidi na akaenda kupata timu kubwa nje ambayo inaweza kwenda kumlipa vizuri zaidi, tofauti na hizi timu zetu za hapa ndani ambazo mara nyingi tunaziona changamoto zao. Yani changamoto zao zimekuwa ni nyingi kwenye masuala ya fedha na nini, kubania wachezaji na vitu kama hivyo. So to me, matamanio yangu ni Mzize kwenda Simba kama ataendelea kubaki hapa Tanzania, lakini kama ataenda nje anaweza kwenda kwenye timu nyingine yoyote ile.